Kwa miaka mingi katika karne iliyopita, Dkt. Charles McCoy alikuwa mchungaji wa kanisa huko New York. Alikuwa mwanaume asiyeoa mwenye elimu ya juu sana, alikuwa na shahada nyingi za udaktari. Basi alipofikisha umri wa miaka 72, dhehebu lake lilimtaka astaafu, lakini alikuwa na afya njema na kwa kweli hakutaka kuacha kumtumikia Bwana. Alialikwa na wamishonari kwenda India kuhubiri. Basi hakuwahi kutoka Amerika kabla ya hapo, hakuwahi kupanda ndege na hakuwa na pesa za kutosha kwa safari ya aina hii, lakini Mungu alimshinikiza moyoni mwake aende. Hivyo Dkt. McCoy aliuza gari lake, akanunua tiketi ya ndege ya njia moja na akawasili Bombay. Alipofika, wamishonari walimpa chumba kidogo cha wageni. Kwa kweli walishangaa kidogo kumwona. Lakini baada ya siku mbili za kuzoea mazingira, alitangaza kwamba alitaka kumtembelea meya wa Bombay. Basi wamishonari walikuwa hawajafanikiwa kwa miaka kadhaa kumfikia meya, lakini Dkt. McCoy alienda tu hivyo hivyo. Aliwasilisha kadi yake kwa karani wa meya na alipoyaona yale madaraja yote ya udaktari, basi alidhani yeye ni mgeni mashuhuri kutoka Amerika. Hivyo meya akaamua kuandaa hafla ya mapokezi kwa ajili ya mgeni huyu wa heshima baadaye alasiri hiyo. Dkt. McCoy aliweza kutoa ushuhuda wake kwa kundi la wanasiasa na maafisa wa jeshi waliokusanyika ofisini, na baada ya hapo alialikwa kuzungumza katika chuo cha kijeshi cha hadhi ya juu. Hivi karibuni mialiko ilianza kumiminika kutoka sehemu mbalimbali za India na akaanza huduma ya uinjilisti wa kusafiri huku na kule akihubiri Injili. Hatimaye angealikwa kuzungumza na alisafiri hadi Hong Kong, Misri, Mashariki ya Kati na kote kote India. Alipanda makanisa kadhaa, alifundisha mashuleni, aliwafundisha waumini wapya na kuzungumza na viongozi wa serikali katika nchi kadhaa. Huduma yake ilidumu kwa miaka 16 kabla ya kufariki dunia huko Kolkata, India, akiwa na umri wa miaka 88. Dkt. Charles McCoy hakurudi Amerika hata mara moja. Unajua, jambo hili linanifanya nifikirie kuhusu ukweli kwamba tunakuwa na matarajio juu ya maisha yetu, sivyo? Sisi labda tuna orodha ya mambo matatu au manne tunayotegemea Mungu afanye katika maisha yetu, au labda mambo mawili ambayo hatutarajii kabisa kuyapitia. Unajua, tunafikiria tutakuwa wapi tukiwa na umri wa miaka 50 au 60 au 70, mambo tunayotarajia kutoka kwenye ndoa zetu, familia zetu, watoto wetu, wajukuu wetu. Ni kama vile tuna wasifu wetu mdogo tumeuandika mioyoni mwetu na tunaweza kuupa jina kama matarajio yangu kwa maisha. Sasa tufanye nini kama matarajio hayo hayatatimia, wakati Mungu ana kitu tofauti kabisa moyoni mwake kwa ajili yako na yangu? Basi jambo kama hilo lilitokea katika maisha na huduma ya Mtume Paulo. Kwa hiyo tunaporudi tena katika Warumi 15, Paulo anafichua matarajio ya kuvutia aliyokuwa nayo kuhusu maisha yake mwenyewe. Sasa kwanza kabisa, kabla hatujafika hapo, anafichua shauku yake ya maisha yote. Anaandika hapa katika mstari wa 20, na hivyo nimejifanya kuwa na shauku ya kuhubiri Injili. Neno shauku hapa linamaanisha kitu unachokipenda au unachokiheshimu katika maisha yako. Kuhubiri Injili ndilo penzi la heshima, ni shauku ya moyo wa Paulo, na anatamani sana kuhubiri katika maeneo ambako Injili haijawahi kutangazwa. Paulo anaandika zaidi hapa katika mstari wa 20, si pale ambapo Kristo tayari ametajwa, nisije nikajenga juu ya msingi wa mtu mwingine. Lakini kama ilivyoandikwa, wale ambao hawajawahi kuambiwa habari zake wataona na wale ambao hawajawahi kusikia wataelewa. Hii inanifanya nikumbuke sana kama Dkt. McCoy au labda misionari mwingine unayemfahamu barani Afrika aitwaye David Livingstone. Livingstone aliwahi kuulizwa, unataka kwenda wapi sasa au baada ya hapa? Naye akajibu, vema, popote, mradi ni mbele.
Vema, Paulo anafichua mojawapo ya malengo yake ya muda mfupi ya huduma hapa katika mstari wa 23. Anaandika, lakini sasa kwa kuwa sina nafasi tena ya kufanya kazi katika mikoa hii, na kwa kuwa nimetamani kwa miaka mingi kuja kwenu, natumaini kukuona nikipita. Kwa hiyo pata hili, Paulo ana shauku hii, ana matarajio ya kuwatembelea waamini huko Rumi. Sasa hadi sasa amekuwa akizuiliwa kama anavyoandika nyuma kwenye mstari wa 22. Huduma nyingine zimehitaji umakini wake, waumini wengine wamehitaji msaada wake, bila kusahau kufungwa magumu, hata ajali za meli njiani. Anaandika hapa kwenye mstari wa 23, nimetamani kwa miaka mingi kuja kwenu. Nashangaa labda nawe umetamani kitu fulani. Ni vizuri, ni cha kiungu. Labda umekuwa ukitamani hilo kwa miezi 6 au kwa miaka kadhaa. Labda ni kazi fulani au kupata mtoto au mlango wa huduma kufunguliwa. Sasa Paulo ametamani kwa muda mwingi wa maisha yake ya Kikristo kufika Roma. Ngoja nikuambie, atakapofika hatimaye haitakuwa kama alivyotarajia hata kidogo. Hatafika Roma kama mwanzilishi wa umisheni. Atakuja kama mfungwa. Vema, sasa hapa kuna matarajio mengine ya huduma ambayo Paulo anazungumza katika mstari wa 24. Natumaini kukuona nikipita nikienda Hispania na kusaidiwa katika safari yangu huko mara tu nitakapofurahia kuwa pamoja nawe kwa muda. Sasa hebu niambie, kalenda ya Paulo inaonekanaje? Paulo anapanga kwenda Yerusalemu. Atatoa sadaka maalum kwa ajili ya Wakristo maskini huko katika jiji hilo. Wanavumilia njaa. Anaandika hapa katika mstari wa 25, lakini sasa nakwenda Yerusalemu nikiwasaidia watakatifu, kwa maana Makedonia na Akaya imeona vema kutoa mchango kwa ajili ya maskini wa watakatifu walioko Yerusalemu. Sasa maelezo ya sadaka hii maalum yameandikwa katika 1 wa Korintho 16. Sasa huenda umeona hapa kwamba lengo la muda mrefu la Paulo kama lilivyoandikwa katika mstari wa 24 linasema, natumaini kuwaona nikipita nikienda Hispania. Sasa anaongeza hapa katika mstari wa 28, basi nitakapokwisha kutimiza haya na kuwapeleka kwao kile kilichokusanywa, yaani ile sadaka iliyokusanywa, nitaondoka kwenda Hispania kupitia kwenu. Hili ndilo lilikuwa matarajio yake waziwazi. Sasa kwa nini Paulo anataka kwenda Hispania? Naam, inawezekana kabisa anataka kwenda huko kwa sababu Hispania ilichukuliwa kuwa mwisho wa dunia iliyoendelea. Hivyo Paulo anataka kupeleka Injili kama Kristo alivyoagiza hadi miisho ya dunia. Basi huo ndio mpango wa Paulo. Sasa Biblia haituambii kama aliwahi kufika Hispania. Wengine wanaamini alifika. Hatujapewa ushahidi kamili kwamba alifanya. Tunajua kwamba alifika Yerusalemu na alitoa sadaka hii maalum. Matendo 21 yalitupa maelezo ya kwamba kila mtu alimsifu Mungu waliposikia kazi ya Mungu kati ya mataifa, na bila shaka walimsifu Mungu walipopokea sadaka hii ya kifedha na usaidizi. Lakini Paulo alipokuwa Yerusalemu akibeba mkoba wake kuelekea Hispania, mambo yalichukua mkondo huu usiotazamiwa. Umati ukamshambulia Paulo hekaluni. Hatimaye aliwekwa chini ya ulinzi. Alikaa miaka 2 chini ya ulinzi wa Warumi akisubiri kuachiwa. Hatimaye ilibidi akate rufaa kesi yake kwa Kaisari. Paulo hatimaye alifika Roma ambako alishikiliwa chini ya kifungo cha nyumbani. Huko aliweza kukutana na waumini wa Roma. Aliandika barua kadhaa zilizoongozwa na Roho Mtakatifu za Agano Jipya zikiwemo Waefeso na Wafilipi. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinamalizika na Paulo bado akiwa chini ya kifungo cha nyumbani, lakini inaonekana aliachiliwa na kwa kipindi fulani alisafiri kidogo. Wapendwa, hatujui kama Paulo aliwahi kufika Hispania. Mapokeo na historia ya kanisa hayawezi kuthibitisha hilo. Hatujui kama shauku yake kuu, matarajio yake yalitimia. Tunachojua ni kwamba alijikuta tena gerezani ambako aliandika barua yake ya mwisho kwa Timotheo.
Alitarajia wakati huo kuuawa wakati wowote. Wapendwa, kamwe msifikirie kwamba magumu na tamaa zilizovunjika maishani yanamaanisha kwamba baraka za Mungu zimefutwa au kwamba labda hustahili baraka zake maishani. Mungu haelezi kila mara mipango yake isiyotarajiwa, yale matarajio ambayo hayajatimia unayobeba moyoni mwako. Yeye anaomba tu umwamini unapopitia hayo. Mara nyingi tunafikiri, Bwana, unajua, hizi si ndizo mipango niliyojiwekea. Nilikuwa na mipango tofauti kuhusu maisha yangu. Sasa hiki ndicho Mungu anachotuambia. Ninajua nilichokupangia. Nina mipango ya kukufanikisha, si ya kukudhuru. Kwa maneno mengine, amini mipango yangu. Nina mipango ya kukupa maisha ya baadaye yenye tumaini. Basi tumwamini yeye na mipango yake inavyojidhihirisha kwetu leo. Na mpaka tutakaposafiri tena, wapenzi, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.